Inatakikana kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe watoto wema, sio watoto ili mradi watoto, watoto wema. Tija sio watoto, sharti awe mwema. Akusema rabbi habili tu, lakini kila ukiona habili dhurriyatan tayyiba, habili minas salihina, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayunin waj'alna lilmuttaqina imama. Humo mote watu wema walimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie kizazi, lakini sharti kiwe chema. Mwenyezi Mungu na sisi afanye kizazi chetu kiwe chema. Tukajazia maneno kwamba pamoja na dua lakini na jitihada inatakikana. Umepata kizazi, lakini na wewe jitahidi upambane kwa kadri alivyokujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukipitishe mipito ya watu wema. Tumeelewana jamani? Kuna kisa kile alichokutwa mtoto hodari wa mambo mabaya machafu na maasi, mpaka mtu mmoja akamuuliza, vipi mbona umekuwa injinia profesa katika kumuasi Mungu? Unaipenda na unaisawiri na unaifanya dunia utakavyo wewe kwa namna anavyochukia Mola. Maskini yule mtoto hakuvunga vunga, alijibu vizuri tu, asema atani hawaha kabla an arifa alhawa fasadafa alqalba alkhaliya fatamakkana. Ambia maasi nimeyapenda mimi kabla sijafikia rika na umri wa kujua kupenda. Mapenzi ya hakika yana umri wake. Sasa mtoto huyu anasema mimi nimeanza kupenda kabla ya kufikia umri wa kupenda. Mtoto mdogo, nimeipenda dunia, nimeyapenda maasi. Na bahati mbaya pale nilipoyapenda maasi, moyo wangu ulikuwa bado empty, mtupu, hauna kitu. Ikawa kitu cha kwanza kuingia katika kupendwa na nafsi yangu ni haya maasi. Basi yakaingia yakajitosheleza, yakauenea moyo, hayakuweza kutoka tena. Kwa hiyo unavyomuona mtu hivi alivyo, basi ujue tangu utoto wake. Ukimuona mtu yuko namna fulani, basi ujue yale ya kuja ghafla utu uzimani ni tangu utoto. Kile anachokipenda kaanza kukipenda tangu utoto, na kile anachokichukia ameanza kukichukia. Almar'u yashibu ala ma shaba alayhi, almar'u yashibu ala ma shaba alayhi.
Yashibu ala
Mtu anazeeka kutokana na kile alichokuwa nacho tangu utotoni. Ndio wazee wetu wana kigano chao, wanasema samaki mkunje angali mbichi, samaki mkunje angali mbichi.
angali mdogo.
Yaani ukimkosea pale kumkunja wakati mbichi mbichi, mteke mteke, akikauka akunjiki tena. Tumeelewana? Basi yale tusiyachukue tu ni vigano, ni methali zile, la, ni maneno yenye maana ya uhakika. Ukitaka mtoto wako awe fulani, basi muanzishie zile njia za ufulani kuanzia sasa. Tumeelewana vizuri? Haya, lakini unatanguliza pia kumkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inaitwa al-istida. Unaambia Mwenyezi Mungu, mimi astaudiuka auladi, astaudiuka na kukabidhi watoto wangu Mwenyezi Mungu. Usiache kuwaombea Mungu watoto, na wala usiwe mpesi wa kuwaapiza. Njia uliopewa wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unaruhusiwa kuwapiga, sio kuwaapiza. Kuwapiga unaweza. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtoto wako akifika umri wa miaka 7 muamrishe kuswali.
Endelea kumwamrisha kuswali, msisitize kuswali, maanake sio swala tu, pia msisitize kufunga, msisitize kujistiri tangu akiwa na umri wa miaka mingapi? 7. Pale ndo unaanza kumwambia unachokitaka wewe. Anza kuongea ongea naye maneno ya kheri kuanzia miaka, wala usimuone mdogo, mshikilie pale. Kile kipindi ambacho sisi tunawatoa watoto wetu tunaenda kuwakabidhi huko, sisi tunawatoa watoto, lakini siku hizi tumeanza mbali zaidi. Mtoto sasa hivi akizaliwa tu, akishafikia umri wa miaka 2 au miezi 6, anapelekwa katika kituo cha kulelea watoto. Hatumuoni tena mpaka akimaliza masomo yake ya chuo ndo anarudi. Lazima atarudi na ya huko, hatorudi na yako wewe. Kuna zile siku chache za kuwaona watoto, Jumamosi na Jumapili, baada ya miezi mingapi tena unamuona kama umeenda kumuona mfungwa getini, yeye yuko ndani, wewe uko nje, mnaongea pale, mshamalizana basi hamuonani tena. Wenyewe sasa tunaona ndio utaratibu wetu mzuri, wallahi wabillahi, tunawakabidhi watoto wetu watu wengine. Mshairi mmoja anasema, warai shati yar'a dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Warai sha yar'a dhiba anha fakaifa idha ru'atu laha dhiabu. Anasema siku zote mchunga mbuzi lengo lake ni kuwahifadhi mbuzi wake wasiliwe na mbwa mwitu. Lakini anasema cha ajabu, siku utakapoona mbwa mwitu ndo anachunga mbuzi. Ndio sasa watoto tunawakabidhi kwa watu ambao kwamba ndio hivyo tena.